Kutembea umbali mrefu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mumbuga iliyoko wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kuna waathiri kimasomo.
Kimasomo inaniathiri pale ambapo inakuwa inanyesha mvua, nakuja nimechelewa, alafu muda huu nakuta mwalimu ameshafundisha. Wakati mwingine inaniathiri pale naamka saa 11 kuja shule, halafu unakuja kufika huku umechoka, unatakiwa uingie darasani saa 2 kamili, muda huu umechoka. Sasa ndio inaniathiri hapo. Naiomba serikali itusaidie kujenga shule karibu au ijenge mabweni. Tunaiomba serikali itujengee mabweni.
Kwa sababu gani wajenge mabweni?
Kwa sababu tunatembea umbali mrefu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pius Manda, mkuu wa shule ya sekondari Mumbuga inayopatikana kata ya Ngoma katika kijiji cha Hamkoko. Shule ya sekondari Mumbuga ina jumla ya wanafunzi 1148 pamoja na walimu 16 wa kuajiriwa na serikali pamoja na walimu 7 ambao ni wanalipwa na wazazi. Shule yetu imefanikiwa kuwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwepo ujenzi wa vyumba vya madarasa ulioanza tangu mwaka 2021 na kufikia leo mwaka 2024. Kwa hii miaka mitatu shule imefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa 17 na matundu 8 ya vyoo. Tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo imeamua kuwekeza ujenzi wa miundombinu ya shule hii ili watoto waweze kupata mahali sahihi pa kujifunzia na walimu kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwafundisha watoto darasani. Kwa miradi hii iliyokwisha kutekelezwa mpaka mwaka 2024, tuweze tukasema kwa idadi ya wanafunzi hatuna changamoto sasa ya vyumba vya madarasa. Changamoto ambayo naweza nikaisema kwa sasa kwa shule yangu ni umbali ambao watoto wanatembea, kwa maana ya wanafunzi wanatoka umbali mrefu, wengi wanatoka takriban kilomita 8 mpaka 9 kuja shuleni na kurudi nyumbani jioni. Hivyo tulikuwa tunaiomba serikali endapo itapata fursa iweze kuangalia eneo hilo na kuweza kuwapunguzia wanafunzi hawa umbali wa kutembea kwa kuweza kujenga walau hosteli ama mabweni ili kuweza kuwaweka wale wanafunzi wanaotokea umbali mrefu wawepo shuleni, na hasa watoto wa kike ambao changamoto kubwa imekuwa kwao na kusababisha kuwa na mdondoko wa wanafunzi ambao wanasababisha wanafunzi kupungua kwa idadi, na wanapoanza darasa la kidato cha kwanza kwa maana ya darasa la 9 kwenda kidato cha 4 wanakuwa wamekwisha pungua sana. Na kwa kufuatilia tumegundua umbali pia inaweza kuwa ni changamoto kwa wao kuwasababisha kuweza kuacha shule na kushindwa kufikia malengo yao ya kielimu. Ya kitaaluma watoto wanaathirika kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako barabarani wanatembea. Kutembea umbali wa kilomita 8 mpaka 9 kuja shuleni na baadaye kurudi nyumbani kwa kilomita hizo hizo, mtoto muda mwingi anakuwa amechoka. Anakuwa darasani, usikivu unakuwa umepungua, mwili akichoka maana yake anaweza kujikuta darasani pia anasinzia, na yale maarifa ambayo mwalimu anakuwa anayatoa yanaweza kuwa hayamfikii kwa ufasaha. Kwa kitaaluma anaathirika. Lakini kundi kubwa karibu nusu ya wanafunzi wanatembea umbali mrefu sana, kwa sababu shule hii imejengwa pembezoni kidogo na makazi ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo wengi wanatoka umbali mrefu kuelekea shuleni. Kwa hiyo naweza nikasema takriban wanafunzi kati yao 1148 karibu wanafunzi 500 wanaweza kuwa wanatoka umbali mrefu sana kiasi kuwafanya wawe wanachoka na kushindwa kupokea maarifa yanayopewa na walimu wao darasani.
Kwa majina naitwa Veronica Tumango, natokea kijiji cha Mkoko, kata ya Ngoma, nasoma kidato cha tatu. Changamoto zipo nyingi, hasa kwa sasa hivi kuna changamoto ya umbali kutoka katika makazi yetu wanafunzi kuja katika shule, ambapo wanafunzi wengi wanachelewa kufika shuleni na wengine wanaweza hata kutofika kabisa shuleni, ambapo tunatumia hata kilomita kuanzia 10, kilomita 9 kufika shuleni. Kwa asubuhi mvua zinapokuwa zikinyesha, wanafunzi wengine hushindwa kufika shuleni kwa sababu ya Ya hizo mvua kubwa, ambapo wengi huchelewa kufika shuleni na kufika kuanzia kwa masaa ya saa 4 hadi saa 5. Tunashauri serikali iweze kutujengea mabweni hasa wasichana tunapokuwa tukiwa shuleni hapa, mvua hizi zisiweze kutuathiri kwa kiasi hicho. Kwangu mimi, muda mwingine vipindi vinavyoanza asubuhi saa 2 hadi saa 4:40 naweza nikavikosa kwa sababu ya hizo mvua zinazokuwa zinanyesha kwa huo muda, na hivyo vipindi vinaweza vikapita hivyo bila kufundishwa.
Kwa majina, karibu.
Kwa majina naitwa Lemi Tambuko Mocha, natokea shule ya Mbuga Sekondari, natokea kijiji cha Mruseni, kitongoji cha Nankala, ambayo inapatikana maeneo ya Kivukoni Lugezi. Tunakuja shuleni kwa kutumia usafiri wa baisikeli. Saa zingine ukuta baisikeli zimeharibika, tunatembea, tunachelewa kufika shuleni. Saa zingine ukuta mvua zinanyesha kwa muda mrefu, tunachelewa kufika shuleni, tunafika shuleni saa 4, saa 3. Kwa hiyo tunakuta hata hatuwezi hata kuhudhuria vipindi kwa ukaribu sana. Na penyewe tungeomba serikali iweze kutujengea karibu shule au itujengee mabweni shuleni ili tuweze kuwa karibu na shule. Naathirika kwa sababu tunapochelewa shuleni tunakuta vipindi baadhi vimeshafundishwa. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuhudhurii vile vipindi, matokeo yake mtihani zinakuja ndo tunafeli. Lakini kingine ni kwamba unakuta mwanafunzi amechoka, hata ile ukaa darasani unakuta mwanafunzi yupo tu anasema nimekuja shule, lakini ile kusema kwamba akili iko darasani haiwezekani. Nakuta tu mwanafunzi yumo, mwalimu anafundisha ndio hivyo hajaelewa, labda atoke kwa muda wake aenda amfuate kwamba mwalimu, hapa sijaelewa na napaswa nielekeze.
Kutokana na hali hiyo sasa, kipi kifanyike kwa upande wa serikali kwenu ninyi?
Naiomba serikali kama ina uwezo ituwezeshe kunanili kutujengea shule.
Sio kama ina uwezo, wewe unaiomba serikali, sio kama ina uwezo. Unaiomba serikali, unaelewa? Yaani sio kama ina uwezo, hapana. Twende.
Tunaiomba serikali iweze kutujengea mabweni shuleni ili tuwe karibu na shule, au itujengee shule karibu ili tuweze kuyapata yale tunayostahili kwa ukaribu, tusiweze kutembea umbali kama kutoka hapa na kwenda nyumbani kule Ngoma.
Niandikie jina. Jina hilo ni.